Hot thing in town, that's what they go for. Tunaweza pata next year maybe, but God forbid. Tunaweza pata next year maybe kuna mtu mwingine atakuwa sasa ndiye anasema, yeye mimi nitakuwa nyumbani sina kazi. So
Hello, this is Blaqroom Live and we are hanging out with the one and only ladies man, Okello to the maximum. Ni aje?
Niko poa bro.
First of all, congratulations for the wonderful performance leo hapa.
Asante sana. Kumewaka huko, unaona wewe na sweat. Kumetoka tumewasha stage kawaka.
Umefanya kazi fiti.
Asante sana.
I'm very blessed to be among the generation yenye imelive kuona you people come up with a new style of music and run with it. So swali yangu ni, what makes you so bold to come up na new style of music na ku make sure tume accept?
Naweza sema tu ni, everyone has their own niche. Kila mtu ako na market yake. So you just try as an artist kutafuta what works for you. Na kitu umepata ina work for you, hiyo ndio unaenda nayo. So to me, I'd say I was lucky enough to find what works na nikashikilia na mikono yangu miwili na tunaenda tukienda. Yes.
Amazing. Pia time to time umeprove that you're also a phenomenal songwriter. Unakamingi hapa aje na these wonderful pieces? What makes you so good?
I think I love storytelling. Napenda sana storytelling. So maybe the art of storytelling ndio inafanya lyrics pia zina land vile inafaa. Because a lot of people like stories. That's why we love watching movies. Yeah, so storytelling ndio part naweza sema nina S sana, so inanifanya na stand out pia kwa songwriting. Yeah.
So most of your pieces zinakuwa inspired na stories zako wewe mwenyewe ama za wengine pia?
Na. Mi naandika about everything and anything. Could be my story, could be a friend's story, but not necessarily at every song I write ni about me. Yeah.
Okay, amazing. Also your live act. Kwanza this year umetuamulia mbaya sana. Kwanza hii December, because tulikuona juzi Blankets and Wines, jana Fisherman's, leo tena hapa. What makes you so good kwa live performance yako?
Naweza sema tu kila msanii unajua ako na season yake. So to me I'd say this year has been a blessing. The Healing album imefanya nime stand out, mafans wameni support. So hiyo support nimepata, of course, clients watataka kuita msanii kama people wanataka. So they also are in business. So wakiona kama ni kitu watu wanataka, the hot thing in town, that's what they go for. Tunaweza pata next year maybe, but God forbid. Tunaweza pata next year maybe kuna mtu mwingine atakuwa sasa ndiye anasema, mimi nitakuwa nyumbani sina kazi. So ni msanii ajitume, atafute the best of what he can do. Akitoa nje na watu wapende, then you will stand out to have many shows. Yeah.
Sawa, mwisho tukiongelea your Healing album pia, you've given us hits after hits kwa hiyo album. Wonderful piece. Reception inaendelea kuaje so far?
So far, mazee, the album is doing well. I think totally streams saizi imefika almost 100 million kila mahali if we combine all the streaming platform, na nadhani na inaendelea kwenda, so ni blessing kubwa sana kuwa na such a wonderful piece of work na watu wana relate nayo, wase wanaiconsume vile inafaa. Napenda ingeendelea ku consumiwa globally because I get messages from all over. People are appreciative and they like what they're seeing. So ni mimi sasa niendelee kutoa vitu poa na hopefully next year ama very soon tuachilie more, more, more hits. Yes.
Sawa, nilikuwa niulize what you have in store for us, but nimesikia ukianswer partly. Your time with Kodong, experience imekuwaje?
Hiyo ni kitu moja, ni shule ile. Unajua pale you have a lot of big stars. So ni watu wanakusaidia, watu wanakushikilia mkono kwa hizo vitu za songwriting. Like for instance the song Taya, I always say brother yangu Ywaya from Watendawili ndiye alinisaidia kuandika. So there is a lot of brotherhood and romance pale. Tunashikiliana, tunasapotiana. Jana tulikuja kusupport Costa. So it's a movement yenye inafanya Kenyan music pia inakuwa mahali kwa map na wasee wanaanza kuconsume more and more. So we love what we are doing with the Kodong Klan movement. Yeah.
Na si pia tunawapenda sana na
Yawa ang'o mijara hera olokore achaya abebi na sina ubaya miel koda mogik kapok isimo taya. Shout out to Blaqroom Live guys, subscribe, follow the page na mubaki hapa hapa ama namna gani? Hii ndio channel yenye nawapatia new hits and new vibes in town, so keep it locked ama namna gani? Love you.
Thanks sana, thanks sana.